Katika viwanja vya Mjimbini katika mkoa wa Kusini Pemba, mgombea urais wa Zanzibar Ali Juma Khatibu amefika hapa leo kwa ajili ya kunadi sera na ilani za chama cha ADA Tadea, ambapo amewaambia wananchi endapo watampa ridhaa na kumchagua na kuwa rais wa nchi hii, atahakikisha anawezesha vijana kwa kuweka mfuko maalum ambao utawezesha kiuchumi.
Pia ADA Tadea tutaweka mfuko maalumu wa kuwasaidia kina mama kujikimu na biashara zao ndogo ndogo. Leo kuna mikopo, lakini mkopo kuupata ni dhiki na shida, shida sana kupata mkopo. Sisi tutatengeneza mazingira mazuri kina mama kuweza kuwasaidia kuweza kujikimu, kuweza kupunguza makali ya maisha.
Tutakuleteni uchumaji mpya wa kisasa karafuu pasipo na kudondoka watu mikarafuu. Mko tayari hilo? Mko tayari hilo? Mtachuma karafuu, mtachuma karafuu huku mkiimba, mtachuma karafuu huku mkiimba, hamna wasiwasi wa kuanguka mkafa mkavunjika mikono. Matokeo yake utamkuta mzee anachuma karafuu huku anauma limbukenu hapana mgomba ngwa ndizi si yako, huku mzee anachuma karafuu.
Tutahakikisha yale mashamba ambayo yako serikalini tutarejesha kwa wananchi, kwa sababu yako mashamba mengi ya karafuu, mashamba ya serikali yapo mengi. Kwa hivyo ADA Tadea tumeona sasa wakati mwafaka umefika, mashamba haya yarejeshwe kwa wananchi.
Viongozi na wanachama wa chama cha ADA Tadea kimeahidi kutoshiriki maandamano yoyote ambayo yatalenga kuvunja amani. Nikiripoti kutoka hapa Mjimbini mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Aisha Haji wa Azam News.